Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Leo na ripoti kutokea hapa mtaa wa Kizinga, kata ya Mbagala. Kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni baada ya tukio la ajali ya lori ambalo liliacha barabara na kutumbukia kwa chini pembezoni kidogo ya barabara. Ni lori la kampuni ya Dangote ambalo lilikuwa limebeba simenti likitokea mkoani Mtwara kwenye kiwanda cha Dangote na likiwa linapeleka huku mjini. Kwa mujibu wa mashuhuda, baada ya lori kufika mitaa ya Misheni liliferi breki na likaanza kuteremka kuelekea huku chini, na wakati likiteremka limegonga haisi mbili ambazo nazo pia zimeharibika upande wa nyuma, kisha baadaye likaacha barabara na kutumbukia huko chini ambako limekuja na kuigusa kidogo nyumba hapa nyuma yangu. Moja kati ya matukio ambayo yamejiri hapa ni kitendo cha wananchi ama wakazi wa maeneo haya kuondoka na simenti mara baada tu ya tukio kutokea. Kwa mujibu wa viongozi wa polisi jamii katika kata hii, wanasema tayari wamefanikiwa kuipata mifuko 8 ya simenti na waendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba mifuko yote ambayo imechukuliwa hapa bila ridhaa ya wahusika kama imeibiwa iweze kurudishwa kwa wahusika.
Mimi naitwa Juma Suedi Kamgisha. Mimi ni kamanda wa polisi jamii kata ya Mbagala, lakini pia ni kamanda wa polisi jamii mtaa wa Kizinga.
Ndio.
Mtafaruku mkubwa ulikuwepo. Sisi tulikuwa kwenye doria usiku ya mtaani. Kwenye saa 12 ndio tunapigiwa simu kutoka mtaa wa Kizinga kuja mtaa wa Bugudadi, ni mtaa wa pili kutoka hapa nilipo. Kufika hapa tukakuta watu, kwa sababu mshtuko ulikuwa mkubwa wa gari, tukakuta wameshaanza kuzingira watu alfajiri ya leo.
Kwa hiyo tukio limetokea alfajiri kwa.
Sasa baada ya hapo tukaona hakuna la kufanya zaidi, kwa sababu sisi huwa tunawasiliana mara kwa mara kwenye doria zetu, tunawasiliana na polisi. Kampigia simu Afande Gumbo ambaye ni polisi wa kituo cha Matundubari, ambaye ndio polisi kata, ni polisi wa tarafa ya Mbagala kwa polisi jamii. Hakuchelewa kwa kweli, wakawa wamewahi, wamekuja hapa. Na kuja hapa sisi kwa tunaangalia jinsi, kwa sababu move ilikuwa kubwa ya wauni. Sisi tunaenda na virungu, hatuna silaha zaidi ya kwa. Sasa tukafanya kazi ya kutambua. Ni kigezo mojawapo cha ulinzi shirikishi, kutambua kwanza ni kipi kinaendelea.
Ndio.
Tukaanza kuangalia, ikaja boda boda. Sasa walikuwa wengine wana silaha tayari, tukaonekana tukijionesha tunaweza tukaumia. Unaona? Wakaleta boda boda zikaanza kupakia mifuko mitatu mitatu, wanaondoka.
Do.
Ikaja bajaji, wakajaza bajaji, wakaondoka. Mifuko mingine ikaingia mtaani ambayo ni mtaa wa Bugudadi. Sisi tunatambua sasa, kazi yetu kutambua. Walipokuja askari kaonekana basi nitoe taarifa kama hii nawapa nyinyi sasa hivi. Tukaondoka na maaskari tukaanza kuingia mtaani. Kuingia mtaani tumekwenda mpaka huko juu, ndio tukakutana na mifuko 8.
Do. Imewekwa wapi?
Kaikamatia huko juu Bugudadi.
Imewekwa wapi?
Walikuwa wameweka kwenye nyumba ya mtu nyuma tu, wameweka chini tu. Sasa bahati nzuri nikawa natumiwa na message kwa sababu wananifahamu. Wananitumia message. Bwana, kuna fulani hapo kwenye nyumba ya fulani, kijana anaitwa fulani ana mifuko. Yule kijana kweli nikakuta anajenga pale, mifuko ndio imekaa pembeni. Lakini mimi sikumwambia kama na message kama ya jina lake. Kwa sababu nilikuwa na askari, akasema basi tuchukue mifuko. Tukapakia mifuko kwenye nani toi tukarudisha. Lakini ikabidi niende moja kwa moja kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Nikaenda nikamleta, tukaanza kuzunguka. Wakaniambia bana, mifuko imeteremshwa bondeni. Sasa kwa usalama wangu kwa kama polisi jamii ni mdogo sana kwa vibaka. Ikaonekana tuache turudi hapa. Sasa hivi ndio nakusanya wale polisi jamii kwa sababu walikuwa wameshaingia kwenda kupumzika. Tukusanye mtaa wa Kizinga na Bugudadi polisi jamii, tuingie humu mtaani. Yaani kama tutapata askari wa kwenda nao kama operation fulani hivi, nina imani mifuko tutaipata mingi sana.
Kwa hiyo mpaka sasa imepata hiyo 8.
Tumepata 8 tu. Lakini bado wanaendelea kunitumia message kunielekeza, angalia mahali fulani, angalia mahali fulani.
Ilipo. Raia wema. Na mko ngapi nyepo polisi jamii nyuma?
Polisi jamii kule Kizinga tuna vijana 20. Huu mtaa sijui wako vijana wangapi. Sina taarifa nzuri kabisa kwa sababu mwenyekiti mwenyewe nimemfuata akamwambia wameshaondoka, wamefanya nini? Basi.
Kwa hiyo nyinyi wakati wanachukua uwezo wa kuchukua muda ule kuwazuia bwana msifanye hivyo, vijana wanakuwa unashinda.
Aya, dereva mwenyewe alitaka kummaliza hapo.
Na inaambiwa hivyo bwana, dereva anataka kumuua.
Walitaka wasema ulicho nacho chochote kile. Sisi tunaangalia, lakini sasa shida yetu kwa tunatafuta kutambua. Ukijionesha kwa sababu hauna silaha, hauna silaha ni kirungu, unaona?
Wanaweza wakakushughulikia na wewe pia.
Sasa wangeacha yule wanakushughulikia wewe kupoteza.
Lakini ni changamoto pengine kuna ifike wakati sasa polisi jamii mwanze ikiwezekana kupewa mafunzo maalum sio, au hata kupewa silaha. Kuna uwezekano huo kwa jinsi ambavyo mmejaribu kupambana kwa nyewe kwa nafasi yenu.
Si kwa mfano sisi sasa hivi polisi jamii wote wamekwenda kufundishwa uweledi.
Na polisi jamii wengine ni wastaafu wa jeshi, wengine wastaafu wa polisi, tunao mwenye sisi tunao. Lakini sasa serikali kama serikali wao wanasema tushirikiane nao na tunashirikiana nao vizuri, lakini sana sana ni kuwapa taarifa. Vitu vizito vinakuwa ni juu ya vitu kwao.
Ndio. Hamwezi ni kuwakamata watu.
Lakini kitu ambacho kinatupa shida sana kwa vituo vyetu, unakuta vyombo vinakuwa ni vigumu, vinakuwa adimu sana. Kwa mfano unasema kwamba hapa kuna tukio, wanabidi saa nyingine waje na bodaboda. Saa nyingine gari hakuna, gari unakuta iko moja tu kituoni.
Askari.
Hii inakuwa ni tatizo. Sio kwamba wanakataa kuja, taarifa wanaipata, wanataka kufika saa nyingine wanakamata bajaji. Unaona?
Why?
Sasa inakuwa ni kazi ngumu sana, unajikuta kituoni kwa kweli hali inakuwa ni ngumu. Taarifa wanaipokea, jinsi wanaangalia jinsi ya kufanya inakuwa ni ngumu. Unaona? Kwa mfano hata juzi hapa kuna mama alitumbukiza mtoto chooni. Unaona? Kuita polisi kuja, wakabidi kwanza waje na pikipiki. Gari inakuja baadaye, gari moja kituo kizima. Saa nyingine wanatuma cha ng'ombe. Yaani inakuwa ni kwa kweli tuna changamoto katika mtaa na katika Mbagala. Tuna changamoto ya askari, hasa askari wenyewe wana changamoto. Sio uongo, wana changamoto mbaya sana. Wanashindwa jinsi gani ya kufanya. Sio kama atendi, wanaatendi. Muda huo wanaatendi, lakini sasa watatokaje kufika kwenye tukio? Inakuwa ni matatizo. Na hapa kuja ametumia usafiri wa aina yoyote ile, ndio wamebidi wafike hapa. Unaona, hii inawapa changamoto kwa kweli.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo na nafikiri kama tutapata ushirikiano wa kupata vyombo vya kutuweza kutuwezesha na pamoja na polisi, tunaweza tukaatendi mapema kuzuia matukio. Kwa sababu matukio mengi ya mtaani tunajua sisi. Na sasa hivi tumepunguza. Ukiangalia vibaka wa mitaani hawa sasa hivi wamepungua sana. Wamepungua kwa sababu tunawadhibiti. Unaona? Bangi tunajua wanaweka wapi, tunawakamata. Na tukiwapeleka polisi kweli wanatupokea vizuri. Hawatupokei vibaya, hawatupokea vizuri. Ila sasa inakuwa ni vigumu kama unavyojua sheria. Sisi tunakuwa katika hali ngumu mitaani. Tunawakamata, unayemkamata ni mtoto wa Mbonde, wa Mbonde ndio jirani yako. Akitoka huko anakuambia bwana kamgisha, tutaona na tutarudi. Unaona, anasema haya njoo, tutakutana tu, njoo tu.
Inakuwa muda wa kushughulikia.
Unaona?
Asante sana.
Asante bwana.